Askari polisi wa kituo cha Mrijo wilayani Chemba mkoani Dodoma PC William aliyechomwa mshale wenye sumu na mwananchi amesimulia jinsi alivyopambana kuokoa maisha yake.
Majina mimi namba H9377 PC William ni askari polisi wa kituo cha polisi Mrijo. Jana ilikuwa tarehe 28, tulikuwa tumepata taarifa kutoka kwa wananchi wa kijiji cha Chioli kata ya Songolo tarafa ya Goima wilaya ya Chemba kuwa kijijini kwao hapo kuna mtu anatishia watu na mishale. Ukipita unaenda kwa mfano kunywesha ng'ombe na kwenda na mishale, watoto kwenda shule atake anawinda na mishale. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi ambao tunafanya kazi ya kulinda usalama wa raia na mali zao, tuliweza kufika hiyo sehemu ambayo ilikuwa imesadikika kwamba huyo mtu yupo, ambaye kwa jina anaitwa Nada Songo. Tulifika mpaka kwake tukiongozana na ndugu zake. Tulivyofika hatukumkuta labda yuko ndani, hapana, alikuwa ameshatoka. Sasa tulivyofika na tulishapewa sifa zake kwamba ni mtu ambaye muda wote yeye anatembea na mishale. Tulikuwa makini kwa ajili ya kuangalia kwamba labda ameingia wapi, amejificha wapi, lakini ghafla nilimuona akitokea kwenye kichaka. Nilivyomuona tu pale pale nimwambia simama, weka silaha chini, jisalimishe. Hajajibu chochote hicho, yani kilichofuata ni mshale. Rusha mshale, nikakwepa. Nikarudia tena, simama, weka mshale chini, jisalimishe kwa amani. Yeye alikuwa hiyo kauli alikuwa itilii maanani, alikuwa anaendelea tu kushambulia askari. Ndipo katika kushambulia na si kupiga silaha na juu, akawa amenipiga mshale tumboni upande wa kushoto. Baada ya kunipiga mshale, mimi niliuchomoa mshale nikarudi nyuma, ndipo askari wengine wenzangu wakaendelea kushambuliana naye, na mimi nikaona kapelekwa na hospitalini kwa ajili ya huduma ya kwanza, ambapo nilianza wilaya ya Chemba, hospitali ya wilaya ya Chemba. Baada ya kupata huduma ya kwanza nikaletwa hapa Benjamin kwa matibabu zaidi.
Lakini tangu tukio litokee mpaka sasa hali yako inaendeleaje?
Namshukuru Mungu, hali sio mbaya, naendelea vizuri. Namshukuru Mungu sana, naendelea vizuri.
Juzi mwananchi huyo aliyefahamika kwa jina la Nada Songo mwenye umri wa miaka 45 mkazi wa kijiji cha Chioli kata ya Songolo wilayani Chemba mkoani Dodoma aliuawa na polisi wakati alipowashambulia askari polisi na wananchi kwa mishale yenye sumu akiwemo PC William.
Mnamo tarehe 28 majira kama ya saa 5 asubuhi katika kitongoji cha Manyata hii iko katika kijiji cha Chioli tarafa ya Goima, lakini hii iko wilaya ya Chemba. Kuna mtu mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Nada Songo, yeye ana miaka 45, ni mkulima na ni mkazi wa kitongoji cha Manyata. Alifariki dunia baada ya kujeruhiwa kwa risasi maeneo ya kifuani na mguu wa kulia na askari polisi wakati akiwashambulia hao kwa mshale inayodhaniwa kuwa ya sumu, na wakati alikuwa anakaidi kukamatwa kuhusiana na kosa ambalo alikuwa anatuhumiwa nalo la kutishia kuua kwa silaha ya jadi ambayo ni mshale kama ambavyo mnaiona hapo mezani. Chanzo cha tukio hili ni kwamba tarehe 27 mtuhumiwa huyu alihatarisha amani katika kitongoji hiko cha Manyata ambayo iko kijiji cha Chioli kwa kutishia watu kwa mishale inayodhaniwa kuwa ya sumu. Kwa hiyo askari polisi tulipata taarifa na tukaenda kuanza kufanya ukamataji, lakini mtuhumiwa huyu Alitoroka na kukataa amri halali ya kukamatwa kuhusiana na makosa hayo ambayo alikuwa anatuhumiwa nayo. Kwa hiyo ilipofika tarehe 28 tulipata taarifa kwamba mtuhumiwa huyu amerejea pale kijijini na ameendelea kutishia usalama wa watu katika kitongoji hicho. Na pia tulipokuwa tumeenda pale kumkamata, alianza tena kuwashambulia askari wetu kwa mishale ambayo inadhaniwa kuwa ya sumu kama ambavyo mnaiona hapo mezani. Na wakati akiendelea kuwashambulia askari wetu ambao walikuwa wameenda kumfanyikia ukamataji, kuna askari wetu mmoja namba H9377 PC William, mshale ulimpata tumboni upande wa kushoto, lakini pia kuna askari mmoja wa akiba aitwaye Madodo Juma, na yeye pia mshale ulimpata mguuni. Kwa hiyo huyo askari wetu tulimchukua akaenda akapata huduma ya kwanza katika zahanati pale ya Chemba, lakini sasa hivi tukawa tumemrifaa jana akapelekwa hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya kupata matibabu zaidi, lakini hali yake inaendelea vizuri. Mtuhumiwa huyu alikuwa amejificha kichakani nje ya nyumba zake na kuanza kurusha mishale, na baada ya kuona askari ambao walikuwa wameenda kumkamata, ambapo wakati wa ukamataji tulimkuta akiwa na mishale 23, pinde mbili, visu viwili, ala ya kuwekea mshale, dawa mbalimbali za kienyeji, lakini pia tulimkuta akiwa na hati ya kifungo cha gereza la King'ang'a Kondoa ambako alifungwa alikuwa ni mfungwa namba 46 wa mwaka 2022 na alifungwa kuanzia tarehe 13 mwezi wa 8 hadi tarehe 11 mwezi wa pili. Aidha, wakati pia tunaendelea kufanya ufuatiliaji katika maeneo yake hapo ambapo alikuwa ameishi marehemu, alikuwa amechimba maandaki mawili ambayo alikuwa anayatumia kwa ajili ya kujificha baada ya kufanya matukio katika maeneo mbalimbali hapo kijijini. Anaitwa Nada Sangu. Mtaja hapo juu alikuwa ni mfungwa wa gereza la King'ang'a kuanzia tarehe 13 mwezi wa 8 hadi tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2022, ambapo ameachiliwa huru baada ya kumaliza adhabu yake ya kifungo kwa mujibu wa sheria. Hii hapa hata kutolewa gerezani ambako alikuwa. Na mshale ambao unasemekana ulikuwa umempata askari wetu ni hii hapa. Baada ya huu mshale kumchoma, huu mshale ulimchoma maeneo haya. Maeneo haya. Kwa hiyo askari wetu baada ya huo mshale kumchoma alifanikiwa akawa ameuchomoa. Vitu ambavyo huyo mtuhumiwa alikuwa anavitumia. Na hii hapa alikuwa anaitumia hii. Na alikuwa na umahiri wa hali ya juu kwa sababu alikuwa anaenda anadasha, anaenda upande mmoja, anaenda upande wa pili. Lakini kutokana na umahiri wa vijana wetu hakuweza kuwadhuru, lakini kwa bahati mbaya sana akawa amemdhuru huyo askari wetu mmoja ambaye amefahamika kwa jina la PC William. Lakini na yeye kwa bahati mbaya sana, pamoja na kwamba alipewa tahadhari na askari wetu kwa kupiga risasi hewani, lakini akawa bado ameendelea kuwashambulia askari wetu kwa risasi, kwa mshale, na ikapelekea askari wetu wamvunje nguvu kwa kumpiga risasi moja kwanza ya mguuni upande wa kulia, lakini bado akawa ameendelea kuwashambulia askari wetu, ikabidi pia wampige na risasi nyingine ya pili mguuni, lakini still bado akawa ameendelea kuwashambulia askari wetu. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sana na yeye kuna risasi nyingine, kwa sababu kila mtu lazima atetee uhai wake, risasi moja akawa imempata kifuani na yeye akawa amefariki pale pale. Kwa hiyo vifaa alikuwa ametumia ndio hivi. Hii hapa ndio alikuwa anatumia, aliweka hii mishale yake. Hii tunasema kwamba hii ndio magazine alikuwa anaitumia hii. Alikuwa ameweka, alikuwa amehifadhia hii mishale yake yote. Na inasemekana kuna hii hapa, hii alikuwa anaitumia kama dish. Alikuwa anaitumia kama dishi, kama watu wakianza kwenda kumfuatilia basi alikuwa na utaalamu, inasemekana alikuwa akiangalia hapa, basi alikuwa na uwezo kuona watu ambao wanakuwa wanamfuatilia ili aweze kujifanyia camouflage na kuingia kwenye maandaki ambayo alikuwa ameyachimba maeneo ya karibu na maeneo ambayo alikuwa anaishi. Alikuwa na matukio mengine hapo nyuma hapo kijijini, inaonekana alikuwa ni kero, kwa sababu historically pia amewahi kumjeruhi dada yake ambaye amezaliwa naye tumbo moja kwa kumpiga na panga kichwani. Picha ninazo hapa ambaye alimjeruhi dada yake kwa kuzaliwa akiwa na panga kwenye kichwa, akawa amemjeruhi. Kwa hiyo historically inaonekana ni mtu ambaye ni mhalifu, na pale kijijini anasemekana alikuwa ameshajijengea himaya kiasi kwamba mtu anapopita kwenye ile eneo lake anakaa anamshambulia alikuwa anawashambulia tu kwa mshale. Na ikapelekea kwamba hata wanafunzi ambao walikuwa wanasoma shule za jirani pale walikuwa wanaogopa kupita maeneo yale kwa sababu alikuwa hataki hata watoto nao waende shuleni katika hicho kitongoji chao.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.